Ule uliopita aliyotolea mfano hapa, certificate ya bwawa peke yake ilikuwa dola milioni 137. Dola milioni 137 kwa mradi mmoja. Weka Busisi, weka reli, loti moja unakuta dola milioni 49 50. Ukiziweka zote ni dola milioni 150. Haya, weka ya elimu bila malipo kuanzia chekechea mpaka form 6. Ukishachanganya haya yote kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 24, 25 pana mishahara. Baada ya hapo pana deni la taifa. Ndugu yangu, ni lazima tu mtiririko wa malipo lazima uwe na namna ya kuwa na utaratibu kwenye miradi ile mingine midogo tofauti na utaratibu ulivyokuwa mwanzo. Lakini kwa utaratibu huo, ushahidi ndio huo sasa, hakuna mradi wowote ambao umekosa malipo. Yaani hakuna mradi ambao umekwama, mikubwa kwa midogo. Kwa hiyo ile utaratibu wa mtiririko kama alivyoisemea Mheshimiwa Kanyasu, nadhani ni vizuri kuelewa majira ya utekelezaji wa miradi na kuweza kwenda sambamba. Lakini lile lingine alilosema Mheshimiwa mbunge kwamba kama fedha zipo toeni, narudia tena, utaratibu wa utoaji wa fedha tunautoa kwa certificate, na huu utaratibu umewekwa na Bunge. Hatugawanyi fedha kufuatana na bajeti tu kwamba kwa sababu huyu ana bajeti ya kiwango hiki, tunatoa kufuatana na utekelezaji wa mradi, kazi zilizofanyika. Fedha ambazo tunazitoa ufikapo muda wa kutoa ni mishahara, kifika muda wa mishahara tunatoa. Lakini utekelezaji wa mradi, kama mradi ni wa trilioni 20, hatutoi trilioni 20 hizo zote zisubirie utekelezaji wake. Tunatoa kufuatana na certificate kwamba wametekeleza hapa, pameshakaguliwa na pameonekana panafaa kulipwa, ndio tunalipa.
Taarifa, taarifa,
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na miradi hii yote kama ambavyo nimekuwa nikisema, na huu ni ukweli, hakuna nchi inatekeleza miradi mikubwa mingi kwa wakati mmoja kama Tanzania, kwa Afrika Mashariki na SADC.
taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Hakuna mradi ambao umelala kwa sababu tumeshindwa kuulipia.
Mheshimiwa Mwigulu, kuna taarifa.
Hivyo hivyo na kwa miradi mingine iliyo midogo.
Mheshimiwa Mwigulu, kuna taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na maelezo mazuri ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha, kinachozungumziwa na Mheshimiwa Kanyasu labda pengine hakukipata vizuri ni kwamba kule kwenye halmashauri zetu tunakuwa na pesa na zimeshaingia kwenye vitabu vyetu. Sasa certificate inaletwa lakini pesa haitoki kwenye mfumo. Ndio hilo tu labda angetusaidia kufafanua. Haviingiliani kabisa. Taarifa za Nzega vijijini haziwezi kuingiliana na miradi mikubwa ya kimkakati kama daraja la Kigongo Busisi, haiwezi kuingiliana. Hilo ni project tofauti na Nzega ni project tofauti.
Asante Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ambacho ni cha malipo ya mishahara definitely itasubiri. Itakachosubiri, kitakachokuwa kimesubirisha ndio hiyo kule, itakuwa mfumo utakuwa uko down kwa sababu mlipaji mkuu haja authorize. First charge lazima
Taarifa mwenyekiti. Taarifa. Taarifa.
ni lazima first charge itoke kwanza.
Mheshimiwa, taarifa.
Ndio utaratibu ulivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Waziri, muda wako umekwisha. Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, kwa niaba ya Mheshimiwa Naibu, jiandae Mheshimiwa Bashe, jiandae Mheshimiwa Simbachawene.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Waheshimiwa, hoja zenu zinajibiwa na serikali. Waheshimiwa wabunge,